Ukosefu wa ajira kwa vijana ni baadhi ya matatizo yaliyomea na kukita mizizi hapa nchini Kenya. Utafiti ukionyesha kuwa kati ya vijana 200,000 hadi 250,000 wamekosa ajira katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, jambo ambalo limechangia sana umaskini.
Elgeyo Marakwet County, we have over close to 250,000 young people with no jobs, and there is no factory in Elgeyo Marakwet County.
Aidha, zaidi ya vijana 500 wanatarajiwa kunufaika na mpango wa Tujiajiri kwa muda wa miezi 6, malengo yake yakiwa ni kuwafunza na kuwapa vijana ujuzi utakaowanufaisha katika nyadhifa tofauti.
We want to start training our young people to, even if you as you wait for a job, there is something you can do for yourself. The research has shown someone who has a skill can get up to 1,000 shillings per day. Times 30 days is 30,000 shillings. That is a graduate already. So what we are saying as a county, we are not sitting here to cry and say there is no jobs. We have said, let us start with Tujiajiri program.
Katika muda wa miaka 5 chini ya uongozi wa gavana wa Elgeyo Marakwet Wesley Rotich, zaidi ya vijana 2,000 kutoka wadi 20 chini ya ufadhili wa benki ya KCB watajiunga na kunufaika na mpango wa Tujiajiri.
Youth will be trained through the local vocational training institutions. They'll be given technical skills for 3 months, another 3 months where they will get industrial attachment. But most importantly is that we will provide them business development services, where we will incubate them for about 12 to 18 months through our business development officers, where they'll be trained how to register their business, how to formalize their business, how to market themselves, and how to run a business.
Mpango huu unakusudia kuwapa vijana ujuzi utakaokuwa msingi wa kufuta umaskini katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Fredrick Wambua, Undugu TV.